Katika kuhakikisha mila na tamaduni hatarishi zinazowakandamiza wanawake, watoto na jamii katika kisiwa cha Mafia zinatokomezwa, shirika la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani KKKT DMP kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Norway NCA wamefanya mdahalo maalum kwa kuyashirikisha makundi mbalimbali katika jamii, wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, makungwi, ngariba, viongozi mbalimbali katika ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi halmashauri ya wilaya Mafia, wawakilishi wa walemavu, walimu wa Sunday School na madrasa, maimamu, viongozi wa UWT wilaya na watoa msaada wa kisheria Pararigo, kwa lengo la kuhakikisha wanajadili na kuainisha zipi mila na desturi nzuri na zipi hatarishi ili waweze kuzitokomeza. Aidha, afisa mradi na msimamizi mkuu wa mradi huo wa GBV Bi Agata Lema ameeleza kuwa lengo la kufanya mdahalo huo ni kuhakikisha kila mwanamafia anakuwa na uelewa wa nini kizuri na cha kuigwa katika mila na desturi za wanamafia na wanajamii wanawezaje kujikwamua na mila hatarishi ambazo zimekuwa kikwazo cha maendeleo kwa wanawake, watoto wa kike na jamii nzima ya Mafia.
Namshukuru Mungu kwamba mafanikio ni makubwa kupitia mafunzo haya. Watu wameweza kuziangalia mila na desturi na wakaziona zipi ni mbaya, vitu gani vya kuboresha. Kwa hiyo wametengeneza mpango kazi ambao utawasaidia ili kuona ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuviondoa kwa kufuata sheria ndogo ndogo watakazokuwa wamejiwekea. Walikuwepo pia viongozi wa siasa, madiwani, wawakilishi wa Umoja wa Wanawake UWT. Kwa hiyo tunaamini kiujumla kwa wilaya yetu ya Mafia kila mtu atakwenda kulipata jambo hili ambalo tumelijadili hapa kulingana na nafasi yake. Wito wangu kwa jamii, tuendelee kusaidiana katika kupambana na ukatili wa kijinsia, tuendelee kuiangalia jamii, na hasa wito mkubwa unakwenda kwa wazazi ambao tunatakiwa wazazi kukaa na watoto, kukaa na jamii, kulea jamii na kuwa kitu kimoja, baba na mama. Na tukiweza kuyafanya hayo, basi kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumepunguza ukatili wa kijinsia katika jamii.
Mbali na hayo, mwakilishi kutoka hospitali ya wilaya Mafia Dr. Emmanuel Mlengwa amepata nafasi ya kuiasa jamii hasa juu ya athari za mimba za utotoni kwa watoto wa kike, athari za kuwatahiri watoto wa kiume kwa maghariba, pamoja na kutoa wito kwa jamii wafuate ushauri wa madaktari ili kuhakikisha wanaepuka vifo visivyo vya lazima.
Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini chanzo ni sisi wenyewe wazazi. Mzee Chororoka mjukuu wake, mzee Chororoka mjukuu wake. King. Ehe, niambie mzee Petro, utaenda mahakamani?
Mahali huo.
Ndio hicho. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kama sisi wenyewe tusipobadilika, hatuwezi kulikimbia hili janga, litaendelea tu. Na hizi kesi ziko nyingi mno, hizi nyingi Sasa leo tumekaa hapa tunayafunga funga, tunayafunga funga, mwisho wa siku mzee tunarudi bareni, tunaendelea na maisha.
Sana.
Lakini ukweli hatujasema. Lakini kuna namna pia kutatua haya matatizo bila hata kushirikisha pengine mahakama. Sisi kama familia mnalichukuliaje? Mnakemea vipi? Kama mnaliacha hivyo la swala la mimba, hata swala la ulawiti na mali lipo. Lakini tunavizuiaje? Tumezungumza hapa. TV. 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 Mimi nasema TV kwa sababu najua wazungu wametuwini kwenye namna hiyo TV. TV na hizi simu janja. Hizi simu janja watoto wetu wanazijua mno kuliko sisi.
Sana.
Na wakati mwingine unakuta mzazi amemnunulia mtoto simu janja kwa sababu tu aidha ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini unamharibu kwa sababu unamuwekea kitu kinasema kwamba my body is my right. Yaani yeye anaweza kufanya chochote kile. Hajakwambia tu wewe, lakini anaweza akaingia kwenye simu akaangalia pornography, simwambie chochote. Akaingia kwenye simu akaangalia movie ambayo ni chafu, wala usijue chochote. Na akaja akafanya, akaanza kupractice. Haya yote yanatoka kwenye TV. TV ndio changamoto. Na niwakumbushe hizi movies nyewe jaribuni tu kuziangalia. Hususan movie za Kifilipino. Movie za Kifilipino nyingi zina mashoga. Nyewe angalieni tu. Hakuna movie ya Kifilipino ambayo mimi nishakuiona haina shoga. Nyingi movie za vita hizi za mitutu hivi. Bahati nzuri wazungu wajanja anakuweka mitutu, ile mitutu anatangaza biashara ya silaha. Sawa? Lakini mwisho wa siku Kuna vipati ambavyo vinaonyesha mambo fulani hivi.
Pamoja na hayo, baadhi ya washiriki wa mdahalo huo walipata nafasi ya kueleza sababu ya kuwepo kwa mila na tamaduni potofu au hatarishi hususan kwa watoto wa kike na wa kiume wilaya Mafia, kwamba ni kutokana na malezi ya wazazi kwa watoto wao, wazazi kushindwa kuwakanya watoto wao katika matendo maovu wanayoyafanya.
Kulingana na masuala yetu haya ya unyanyasaji wa kijinsia, madhara yake na faida zake. Na inabidi sisi kama sisi ndo ambao tunaofanywa tukio hilo kati ya vijana, inabidi kuanza kushirikiana kwa pamoja kulikemea zoezi hilo ambalo lilikuwa halipo sawa katika mwelekeo wa kimaisha yetu tuliokuwa nayo. Mila zetu na utamaduni kama kipindi cha nyuma, kipindi cha wazee wetu waliopita na walichotuachia, kama vile mfano mila zetu hizo za unyago au jando la upande wa watoto wa kiume. Unyago ulikuwa na faida yake, ulikuwa unatoa mafunzo ya aina mbalimbali, unaona kwa sababu mtoto wa kike anapofikia umri wa kuwa yeye mkubwa kujitambua, akishafikia umri wa kuvunja ungo, wazazi walikuwa wanakaa kikao na kufanya taratibu za kuwacheza unyago. Sio kama walikuwa wanacheza kwamba kufurahisha miili yao, hapana. Walikuwa wanajua unyago una faida kumpa mafunzo mtoto, kwa sababu katika ulezi, mzazi ukishamaliza ulezi, mtoto akishavunja ungo, ulezi ushakumalizikia. Anakwenda kwenye familia nyingine, na familia nyingine anapokwenda mtoto ana malezi bora na taratibu nzuri za kwamba alizotoka nazo kwa wazazi alizofundishwa. Taadhima ile inakuwa fahari kwako mzazi na kujenga jamii ya ubora. Unaona, mtoto anajua mambo mengi, anakuja mgeni nyumbani, mwanamke utamkuta kakaa tu kwenye kiti, unaona, hainuki kumkaribisha yule mgeni, anajua vipi, anatukanika nani? Mzazi, kwamba hakupewa maadili mema. Unaona? Lakini kama atakuwa amefuata, amemkuta mtu njiani ana mzigo kajitwisha, wakati pale kashafundishwa na wazazi wake, kashachezwa unyago, kapewa mafunzo yale, hata kama anakuwa hamtambui ni nani, lakini atamwambia bibi, nakuomba nisamee, nipe mzigo nikusaidie. Unaona, wakati tunaongozana, anachukua mzigo yule mama, anajitwisha kumuokoa yule bibi. Lakini watoto wa sasa hivi hakuna hilo, hususan kama kwenye usafiri wa gari. Mfano kama mimi nimepanda kwenye gari na nimemkuta mtoto katangulia kwenye siti pale kakaa, wakati mimi ni mbovu nahitaji nisaidiwe na yule kijana, lakini ashaniangalia kwenye familia yao sijahusika kwenye udugu wala nini, hana muda wa kunipisha kile kiti. Haizidi naye atazidi kujisogeza pembeni ili mimi naona namsumbua pale. Jibu atakuwa anajifanya yeye yuko busy na simu yake, anaangalia mambo yake aliyokuwa ameyapenda mwenyewe. Tayari pale ni moja lishavunja maadili katika wazazi, kwa maana hafahamu, sababu hakufundishwa zile taratibu zinazokuwa za ubora katika mwanadamu. Unaona, kwa vile kikubwa zaidi katika unyago ulikuwa unaleta mafunzo na watu kuwapa heshima na mtoto kuwa katika maadili mema na kukuletea sifa mzazi au katika familia analeta sifa mtoto wako.
Leo hii kwa kunijalia mzima wa afya kuwahi kuja kwenye mafunzo haya ambayo kwa nafasi yangu mimi naitwa Mohamed Sadi Nyangema. Nafasi yangu iliyonileta katika mafunzo hayo ni ngaliba wa jadi. Mafunzo yameelekeza vizuri hasa kwa nafasi yetu sio ngaliba, kwa sababu yamelenga kurudisha mila na desturi na taratibu zetu za watu wa Mafia ambao tunapitia ngaliba. Watoto ambao tunapeleka ngaliba tunakwenda katika kutia suna au kuwatia itana, kwa maana kubwa wanaporudi wajifunze vitu, hasa hasa heshima. Wawe na heshima ya kuheshimu waliowazidi kiumri, wakubwa wao, wazee wao na kwa familia kwa jumla. Hilo moja nimeliona kwamba limesaidia sana. Kama tutafanya mshikamano na tutafanya mazuri ya kufanya kwamba jambo liwe, basi tutarudi kule, kwa sababu vijana wetu hasa hasa nafasi ambazo sasa hivi tunazitumia sana kuwapeleka suna watoto wakiwa wadogo sana. Lile ni zuri, lakini bado linakuwa hawajitambui. Hawajitambui watoto ambao tunapeleka kule. Ni suna ambayo imekokotezwa kwamba wafanyiwe watoto wa kiume kwa muda ambao umetajwa. Lakini tukiitizama vizuri ilikuwa inaleta mafunzo. Endapo utampeleka mtoto akishakuwa amekomaa kuanzia miaka 5, 7, 8, ukimpeleka katika suna au kwenye jando, akikaa huko alikokaa, akikutana na watu mbalimbali, akibadilishana mawazo, atarudi kwenye familia akiwa mtu mwenye adabu, atakuwa mtu mwenye heshima.
Atajua kwamba yeye katoka kule akiwa nani. Hilo ndio ambalo nimejifunza hasa hasa hususan tukibadilishana mawazo na magharibi wenzetu na wakunga na wote wanajamii pale. Mkubwa haya mafunzo tu baada ya kupata katika wilaya tuyarudishe vijijini kwenye kata, nao tufikishe ujumbe ule, na hasa sisi ambao tumekuja huku tuwapelekee wazazi, tuwapelekee hasa hasa kutokana na huu mlipuko ambao upo wa uzalishaji wa kijinsia, nao vile vile tumejaribu kulikaripia hilo jambo, lakini walio wengi hawaelewi. Tunataka tujifunze, tuwaambie, tufikishe ujumbe kwa wale, ndio rai yangu.
Kwa hiyo mimi niombe tu tuwe wawazi. Kama tunataka tuibadilishe Mafia, ni lazima tubadilishe na fikra zetu bila kuogopa nani atasema nini. Ikifika wakati wa kufanya maamuzi, ufanye kwa kujifikiria mwenyewe, kwa kumfikiria huyo mtu. Ukijiangalia sasa hivi umri wako pengine ni miaka 35, 40, 50, tayari una maisha. Je, mtoto wako ana maisha? Unapomlindia ule uhalifu, ukiondoka wewe kabla yake, kwa umri ambao tayari unao na umri ambao mtoto anao, maisha yake yatakuwaje? Au tunatengeneza kizazi cha aina gani? Maana itakuja kuwa kwamba uhalifu ni jambo la kawaida, kubaka, kubakwa itakuwa ni kawaida. Kwa hiyo tukemee wote kwa pamoja. Mambo mengine yanayotokea, jambo la muhari ambalo limezungumziwa na makundi yote, nalo linasumbua. Kila kitu kiko wazi. Kuna wakati unaona kabisa hapa wamepindisha pindisha, lakini nitafanyaje?
Ila sasa kasi ya mtandao inavyokuja, na sisi tunabidi tubadilishe mambo yetu, twende kwa kasi vile vile kama mtandao unavyokuja. Tutakapojichelewesha na mambo ya muhali, ndivyo tunavyozidi kuharibikiwa zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba tuanze kuchukua hatua mapema, tukae ndugu, tusioneane aibu, tuambiane ukweli. Kwa maana mwisho wa siku tutakuwa tunatatua matatizo mengi haraka haraka, kwa sababu matatizo hayatusubiri sisi mpaka tupatane, yanaendelea kuja na kuja na kuja. Sasa inakuwaje kama tunaendelea kuchelewa? Ndio maana utaona shuleni mambo ya elimu unakuta wakina mama, wakina dada wanakuwa kidogo wanapata shida, au unakuta msukumo sio mkubwa sana. Lakini sasa hivi imebadilika, wakina dada shuleni sasa hivi wanaanza kufanya vizuri. Kizazi kingine cha wanaume wanaanguka, wanashindwa kufanya vizuri. Lakini ilipaswa wote wawe katika ushindani. Unakuta mmoja akitangulia mwingine anafuata hivyo. Ndio jamii inakwenda. Na vile vile watu wa Mafia tusijifungie hata sana ndani huku Mafia. Tujifunze na kwa wageni wanapotoka huko, na tukienda huko tuchukue vizuri vya kule tuhamishie kwetu. Tusiseme sisi ni utamaduni wetu tu, tunataka tu kisiwa chetu peke yetu. Hicho kitu hakipo.
Kuwa magofu na nyumba zipo, na wenzetu wa sanaa na utamaduni wamekwenda kuziboresha. Sasa hivi ukienda utapapenda, na Chole ukienda utapapenda, na watu wanapatembelea. Kuna histori nyingi, kuna histori za kufurahisha na kuna histori za kuaibisha. Kuna baadhi ya ndugu zetu walikuwa wakikamatwa mabala kuna nini, walikuwa wakisafirishwa enzi za utumwa, walikuwa wakipitishwa pale Chole, wanapitishwa pale wanaondoka. Ile barabara kupitishia kuingia jahazini, si ulikuwa kwa kifungwa vitambaa usoni wasione walikotoka. Barabara ile mpaka leo ipo.
Ikumbukwe kuwa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani KKKT DMP imekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo ya mara kwa mara, kufanya mikutano na semina elekezi kwa baadhi ya wanajamii na viongozi wa wilaya Mafia kupitia idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, dawati la jinsia polisi, kwa lengo la kuona mwelekeo wa vitendo vya ukatili vya kijinsia kwa wananchi wa kisiwa cha Mafia. Kupitia mdahalo huu tunatarajia mabadiliko makubwa kwa mtu mmoja mmoja na jamii mzima.